بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 20 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1445، katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح الإمام العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea na kusoma maelezo ya maneno ya Imam al-Mujaddid rahimahullah aliposema: i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Al-ula al-ilm, wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-islam bil adilla. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. Na hapa ndio tulipofikia, الصبر على الأذى فيه, kusubiri udhia anaopata mlinganizi katika hali ya kulingania. Qala الشيخ رحمه الله تعالى: الصبر حبس النفس على طاعة الله, ni kuizuia nafsi ukajifunga katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa habsuha an ma'siyati Allah, na ukaifunga na kuizuia nafsi kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa habsuha an at-tasakhuti min aqdari Allah, kadhalika ukaizuia nafsi yako kutokamana na kukasirika na makadirio yanayokupata ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqdari Allah almu'lima, zile qadar ambazo zaweza kukuumiza. Fayahbisu an-nafsa 'an at-tasakhuti wat-tadajjur wal-malal, kwa aizuia nafsi yake kutokamana na kuikasirikia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapatwa na uchovu, ikawa akata tamaa kwa ule mtihani uliompata. Wayakunu daiman nashitan fi ad-da'wati ila dini llahi wa in udhiya, na atakikana mlinganizi daima awe ni mchangamfu katika kuwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akipata udhia, sababu katika da'wa jambo la udhia ni jambo la kawaida, utakutana nalo wewe upende usipende, utakutana nalo, ndio mtihani wa da'wa. Qala lianna adhiyata ad-da'ina ila al-khairi min tabi'ati al-bashari illa man hada Allah, kwa sababu kule kuwaudhi wanaolingania watu katika khairi ni katika tabia ya watu, isipokuwa yule ambaye Allah atamuongoza. Qala Allah ta'ala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam: walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru. Allah amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, hakika wallahi walikadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako wakasubiri. Fasabaru ala ma kudhibu, wakasubiri kwa kule kukadhibishwa kwao. Waudhu, na wakaudhiwa sana. Hatta atahum nasruna, mpaka ikawajilia wao nusra yetu, tukawanusuru mwisho. Wa kullama qawiyat al-adhiyatu qaruba an-nasru, najua jambo hili kila udhia zidi zaidi, basi nusra nayo imekaribia zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja, hatta yaqula ar-rasul alladhina amanu ma'ahu mata, kwa ile udhia iliyopata mpaka wasema mata nasrullah, lini ya Allah, ala inna nasra qarib. Kwa kila udhia unapozidi zaidi, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu zaidi. والنصر مختصا بأن ينصر الإنسان في حياته. Ili jambo muhimu sana lieleweke, naomba mnisikilize makini. Awe amenusuriwa wakati wake. Wakati mwingine aweza kuishi mwanachuoni alingania, na wakati huo audhiwa neno, na nitatoa mifano wa kama hivyo. Si lazima ile nusra iwe ione yule mja da'wa haqa, aone ile yake na tamaa yake, bal kunu walau ba'da mauti bi an yaj'ala Allahu fi qulubil khalqi qabulan liman da'a ilayhi wa akhadhan bi wa tamassukan bi. Bali kwenda ikia baada ya yule mwanachuoni kuondoka duniani, hata baada ya yule mlinganizi, Allah ajalie nyoyo za waja wake ikubali ile da'wa aliyowalingania na kuichukua na kushikamana nayo kwa nguvu. Hadha ad-da'ati in kana kwa hunizi, hata ikiwa ni baada ya kufa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ujubatu zamanihi, huyu bwana anavotajwa na makhurafi mashafiki kwa hai leo, wameungana watu wa bid'a wote kumfanyia huyu Sheikh al-Islam, akafungwa takriban miaka 17 katika umri wake, yuko jela, yuko jela tu. Samani ngine wale watu ishi wakati wanga ni mijinga sana. Kwa nini? Huyu alikuwa ni mwana wa chuoni shekhi, walikuwa wamchukue wamweke vizuri, wampe mahali aketi, aandike vitabu, afundishe watu, Waislamu wafaidike. Lakini funga. Kwa nini? Antupinga mji khurafi shekhi. Haya, fungwa. Wewe funga. Kwa nini? Miji shaira imekuja pale imeshindwa katika mjadala, funga yeye, afungwa. Alikuwa akiangusha ile midude kwenye mjadala, kila wakisimama mbele ya amir awaangusha wote, mpaka akiulizwa, we huogopi bwana, uko peke yako, aweza kusimamishwa wanaovioni wa kiashari kama 20 wansimama hivi kwa Ibn Taymiyyah mmoja tu, salafi mmoja tu, piga watu vipande wote, mpaka sema wallahi wale mbele yangu naona kama ni nzi ametua hapa, nikafanya hivi tu, hamna chochote hapo. Wamefanya chuki na hasad kwa ile ilmu Allah aliyompa, na hakuna mzushi wakati wake isipokuwa amepata nasibu yake. Mashia akawaandikia kitabu, makhurafi akawaandikia, nani maashaira akawaandikia, taja yote utamkuta Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a ameandika kitabu katika kuwarudi, na ndio maana mpaka leo Ahlu sunna wafaidika kwa yale aliyozungumza Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, na ndio maana wamebeba chuki sana dhidi ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Na hakuna mzushi yoyote leo duniani isipokuwa katika kuzungumza, akianza kuwazungumza watu wa sunna atamtaja Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah ta'ala, mpaka kufikia hawa huku kwetu. Kuna mmoja Shia Golo hapa yuko Tanzania huku pia, yule alikuwa ajirekodi rekodi, mashia alikuwa wanamsukuma ati yeye pia antoa klipu Ibn Taymiyyah kafiri. La ilaha illa Allah, alkalbu nabih, mbwa yuwabweka, pia yeye atakaonekane yuko, pia onekane yuko. Sallallahu alafia. Akafariki Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala al-Imam akiwa jela, amfariki akiwa jela, na alikuwa akisoma Quran na ndugu yake wakipokezana kusoma Quran, akafika suratul Qamar, fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir fafadat ruhuhu, roho yake yatoka na yamaliza kusoma suratul Qamar, rahmatullahi ta'ala alayhi rahimahullah. Ankufa jela. Leo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nchi nzima ya Saudia na viongozi wanusuru da'wa Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah. Karne 7 huko zilizopita mfariki.
Nchi nzima yanusuru da'wa yake, vitabu vikachapishwa, kila leo vitabu vashughulikiwa, vaenezwa. Angalia da'wa yake imenusuriwa baada ya karne 7. Allah subhanahu wa ta'ala ajalia da'wa yake yanusuriwa. Na mtu ankufa wakati alipokufa amefungwa jela, afa ndani ya jela kwa dhulma walizomfanyia. Weka hii mweke kando, nitakutajia mmoja muasir, Al-Imam Muhammad Aman al-Jami rahimahullah rahmatan wasi'a. Hadha imam fi hadha al-asr, Muhammad Aman al-Jami. Ukitaka kumjua hizbi mtajie Sheikh Muhammad Aman al-Jami mbele yake. Na huyu ni Muethiopia, jirani tu, asili yake kutoka Ethiopia. Akasafiri akaenda Yemen, kisha akaenda mamlaka, akatafuta ilmu mpaka akawa ni mwalimu katika Masjid an-Nabawi. Huyu bwana alikuwa ni katika wale watu wa mwanzo mwanzo wakiwazungumza maikhwani na masururi, mpaka ilifika kuna siku walimpiga ndani ya msikiti ndani ya Saudia, wakampiga bwana kwa hasira na chuki walizokuwa nazo. Na hiyo siku alipoleta faudha ya kumpiga, Sheikh Al-Fauzan alikuwa pale, ni katika wanafunzi wake. Sheikh Al-Fauzan, Al-Imam Al-Fauzan hafidhahullah, ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman Al-Jami. Sheikh Rabi' Al-Madkhali hafidhahullah ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, na wengineo katika wanaovyuoni wengi wakubwa tu. Sheikh Abdullah Al-Bukhari hafidhahullah katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman Al-Jami. Akaondoka duniani, bado zile fujo za sururia wale na maikhwani. Subhanallah, baada ya miaka yeye kuondoka ndio watu sasa wajua hatari ya Ikhwan Muslimin, wakati zishapenduliwa serikali kadhaa na kuangushwa na maandamano na fujo, yatangazwa leo makundi ya Ikhwan na Sururia kuwa ni makundi ya magaidi. Alipiga kelele wakati wake mpaka wakataka kumpiga. Leo ukitaka kumjua hizbi utamsikia sema awaita masalafi aljamia. Ukisikia mtu sema aljamia, huyo hizbi, wala usifikirie mara mbili, hizbiyun. Na najua maneno nikiyazungumza mahizbi wakasirika kweli. Hizbi wewe, ukisema jamia hizbi, towajua hivyo. Ukimsikia mtu asema madakhila, Sheikh Rabi' sasa hizbi, wala usiwe na wasiwasi. Hakuna anayewadharau hawa wanavyuoni isipokuwa hizbi. Miji hizbi tu, miji ikhwani na miji sururi ambayo imejaa humo, na wao watakaoonekana ni masalafi pia. Utaona kila mtu mumtoa kwenye manhaji nyinyi, wewe ijue hiyo manhaji. Huyo shekhe wako unayemfuata lini alizungumzia manhaji wewe? Hata siku moja hilo neno manhaji walitaja kwenye darasa zake? Hamuijui manhaju salaf wala mjawahi kuisikia, na kusema maneno ndio ukweli ulivyo, sikudharauliwa. Wako hivyo, hawawezi kuizungumza manhaju salaf. So manhaju salaf shekhe itabainisha baina haki na batil. Haiwezekani kuwa wewe kila siku kwenye darasa fulani kwenda darasani wewe huijui salafia nini. Ukiulizwa hebu ieleze salafia, hebu eleze misingi miwili mitatu ya manhaj salaf ni ipi hiyo? Wajua. Sasa wakataa nini ukitolewa? Si unjitoa mwenyewe tu, huijui wala una haja nayo. Alafu salafi wa aina gani wachukia masalafi? Salafi wa aina gani wazungumza vibaya wanaoviona kisalafi? Kwa hivyo nusra ya da'wa si lazima iwe katika uhai wa yule mwanachuoni. Aweza kufa akaondoka, watu wakagundua baadaye, kumbe alikuwa yuwasema kweli. Buha sautu Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala ndani ya Yemen mpaka koo yakauka akiwazungumza maikhwani, watu waje kujua sasa. Juzi tu ndio ambiwa, kumbe wale watu ni hatari sana, hawa ndio wanaosababisha mapinduzi ya serikali kwa maandamano yao na fujo wanazozifanya. Wewe nenda kwenye darasa za mahizbi usikie hata siku moja ukionywa na Ikhwan Muslimin, sijui fahamu, hata siku moja huambii hili kundi ni kundi ovu la magaidi, ama uonywe dhidi ya matablighi, ama uonywe dhidi ya sururia. Mwanzo wajua ye mwenyewe sururi, mtu hajui kama sururi, wa huwa sururiyun quh min rasihi ila sasihi, Juu mpaka chini sururi, lakini hata hajijui kama sururi, yumo yumo tu yeye. Kisha akiambiwa wewe bwana si salafi, ona watu watolewa bwana, hujatolewa wewe, humo. Kama wataka njoo tutakwambia da'wa salafia iko 1 2 3, hii ndio msingi yake. Lingania. Hakuna mtu ya kutoa, ni wewe mwenyewe humo. Ndio maana watu wasema humo. Sasa watakaoambia wewe umo na haumo. Kama kweli wewe waipenda hii da'wa, waifuata hii da'wa, basi lingania katika hii da'wa, lingania, itetee hii da'wa kama walivyotetea wanaovioni, na usitarajie kwa kila unachokisema kwa kitakubaliwa. La, wako watu wengi watapinga, lakini si muhimu. Nusra ya Allah yaweza kuja baada ya sisi kuondoka. Shoondoka, Allah subhanahu wa ta'ala aleta nusra yake. Na hili tumeliona wazi, tumeliona wazi kwa wanaovioni wengi ambao tayari wameondoka duniani, Allah akaleta nusra juu ya da'wa yao. Na mimi nimewapa mifano tu. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ule upinzani anaofanyiwa mpaka leo, mpaka leo, mtu yoyote anayefuata sunna, inshallah wewe humjui Muhammad Abdul Wahhab kabisa, utaitwa nani? Wahabi. Na ukitoa aya za tauhid waambiwa hizi aya za kiwahabi hizi, ashaanza kuleta hizi hadithi za kiwahabi hizi. Hawana mengine mawahabi yao ni hiyo tu tauhid nini, wewe utakazungumza nini? Lakini tizama sasa hivi ulimwenguni da'wa aliyoifanya al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, vitabu alivyoviandika, namna vilivyoenea ulimwenguni na watu wangapi wasoma. Mimi nikiwauliza, hebu nenda wewe kasome katika wale wanaoviona waliokuwa wakijadiliana na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Mubtadi'a, nitafutie kama 10 kisha uniletee majina yao kama utayapata. Basi watano tu, nenda katafutie watu watano tu waliomfanyia upinzani, uone kama utapata. Wote wamesahulika, wote wamesahulika, hata wengine hata hawajulikani na nani, yani hata hawajulikani majina yao ni watu gani kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wamefutika kabisa. Anayetajwa ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, fa'ala ad-da'iya an yakuna sabiran ala da'watihi, ni juu ya mlinganizi awe na subra katika da'wa yake, kuwa na subra, lingania mustamirran fiha, endelea kulingania katika da'wa, usivunjike moyo. Sabiran yad'u ilayhi min dini Allah azza wa jalla, awe na subra katika kile anachokilingania katika dini ya Allah azza wa jalla. Sabiran ala ma ya'taridhu da'watahu, sabiran ala ma ya'taridhuhu huwa min al-adha, awe na subra katika kile kinachosimama dhidi ya da'wa yake. Watasimama watu wengi wa batil dhidi yako, kuwa na subra, kuwa na subra juu ya udhia unaoipata wewe kwa nafsi yako. Mimi nawaambia ni kitu kimoja, yaweza kuwa udhia kwa maneno, mpaka yaweza kufikia udhia kwa watu kukufikia kwenye mwili wako, bimaana kupigwa. Wala usishangae, hakuna aliyekuwa na tabia bora zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo aliudhiwa, bali kufikia kupigwa, kutaka kuuawa haswa, alayhi salatu wassalam. Kwa usitarajie wewe walingania watu, wataka watu wote wakukubalie wewe na watu wote wakikuona wakupe pongezi. Ndio mimi nasema kama wewe wataka kufanya hivyo, kauze askirimu. Na pia ukiuza askirimu siku za baridi utapondwa, utasimangwa. Askirimu bwana, siku za baridi bwana, tia watu mafua tu. Hata ukauza askirimu pia utapata watu wa kuzungumza vibaya, na ni kitu kitamu, aja mwenyewe kununua, lakini akimaliza najuta. Nashukua na mafua, mimi najuta, nilijua tu zile tonsils zitanipata kila ile askirimu. Hao watu wako hivyo, itakuja kuambia ukweli. Ukiwaambia ukweli na utakasirika zaidi.
Kuwa na subra, fanya subra, endelea, usisimame kwa kuwa eti umpata upinzani katika da'wa yako au umeudhiwa katika nafsi yako. Endelea kufanya da'wa. Wahahum ar-rusul salawatullahi wa salamuhu alayhim udhu bilqawli wa bilfi'li, hatizama hawa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam waliudhiwa kwa matamshi, waliudhiwa kwa vitendo, kwa kupigwa. Qala Allah ta'ala kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Umma wote waliopita kule walikuwa wakitumilizwa mitume wa Allah, moja katika mawili, sasa huyu ni mchawi, wengine wasema huyu ni mwenda wazimu, mchawi ama mwenda wazimu. Mpaka Allah asema atawasau bihi, ni kama wamehusiana. Na ndivyo walivyo watu wa batil wote wako namna hii. Waqala azza wa jalla wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin, kadhalika tumejalia kwa kila nabii maadui katika mijitu miovu. Walakin ala da'iyati an yuqabila dhalika bisabr, lakini juu ya mlinganizi awe atakabiliana na jambo hilo kwa subra, kuwa na subra, songa mbele, somesha, endelea, fanya da'wa. Iko siku watu watakuja kuelewa. Maadamu waeneza ilmu na wasomesha da'wa kwa ilmu, basi iko siku watakuja watu waelewe, wataelewa tu. Na waambieni wataelewa. Tuliishi katika kipindi wanaohudhuria katika darsa ni mtu mmoja au wawili, si sawa hicho kipindi. Juzi juzi, miaka hata haijafika miaka 25, miaka 20 tu juzi, watu wanaohudhuria darsa watu. Wallahi nakumbuka tuhudhuria darsa ya Sheikh Ahmad, Sheikh na Sheikh Ahmad hafidhahullah, tukiwa watu saba ama sita, watu sita au saba, mwonyeshewa vidole wale Albaniyun, Salafia Jadida. Wako wapi sasa hao walikuwa wakisema maneno kama hayo? Wako wapi? Dawa yao iko wapi? Dawa za kujipeleka peleka tu kwenye makongamano na nini na fujo na maandamano na balaa na kuwasoza watu kwenye mabalaya, wako wapi? Lakini angalia da'wa muassal bil ilm, watu wakakaa wakasomeshwa wakasomeshana, angalia imefikia wapi leo. Kuna mahali waweza kuzungumza katika nchi ya Tanzania kwa mfano ama ya Kenya, da'wa salafia haijasikika, labda wewe hujui tu, bila video, bila picha, bila chochote, hakuna. Mpaka wale jamaa wakiona mbona wavuti video na picha, wacha tu wafanye kusudi sasa. Tunaona kwa hivi, yani kama vijishetani yani vimekaa valazimisha watu katika ule munkar waliokuwa nao, sallallahu alaihi wasallam. Na hii yanikumbusha kisa cha Juraij al-Abid. Kwa nini yule afanye ibada tu sisi tunkaa huku? Kwa tufanye nini? Haya jamaa, tufanyeje? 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 Atoke mwanamke kahaba, sasa mimi bwana nitajitolea, nitamharibu yule tu, nitamleta toe kama sisi. Yani hawa jamaa wafanya shughuli kama hizo. Kuwa na subra, kuwa na subra, utafanya nini? Yani mimi nashangaa sana waweza kuwasikia ahlul bid'ah wakiwazungumza watu wa sunna, wale wantumwa na Mayahudi wale. Allahu musta'an. Alafu yatoka Aljufri wauza ana uhibbu alyahud, du yule bwana shatuuza wenyewe, wasema washatuuza. Sasa nini bwana, hata kama tuwapenda tufiche fiche, sisi tuwasingizie tu wale. Lo, akawauza. Anaona hiyo haijatosha, latest ameleta mwaka huu asema ana uhibbu al-kuffar wallahu la yuhibbu al-kafirin. Allah asema wallahu la yuhibbu al-kafirin, yeye asema ana uhibbu al-kuffar. Alafu akizungumza ajisikitisha, alafu yuko mziki, yuko mziki pale tiriri, alafu wewe ukisikiza uhibbu al-kuffar lanahu khalqun min khalqi Allah, kwambia kiumbe. Allahu musta'an. Alhamdulillah, lakini Allah akadhihirisha kuwa kumbe ni wao, wasingizia tu wenzao, kumbe ni wao. Unaona?
Kumalizia, wanzur qala walakin ala ad-da'iyati an yuqabila dhalika bis-sabr, kabili ule upinzani unaopata na udhia na subra, fanya subra. وانظر إلى قول الله عز وجل لرسوله صلى الله عليه وسلم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. Allah amkumbusha mtume wake neema ya kumteremshia Quran. Sasa hapa sema kana min almuntadhari an yuqal fashkur ni'mata rabbik, ilikuwa kinachosubiriwa hapa ni kuwa tumekuteremshia Quran, basi shukuru neema za Allah kuteremshia Quran. Walakinahu azza wa jalla qala fasbir lihukmi rabbik, akamwelekeza katika nini? Subra. Kwa nini? Wa fi hadha isharatun ila anna kulla man qama bihadha alquran fala budda an yanalahu ma yanaluhu mimma yahtaju ila sabrin. Na hii ni ishara kuwa kila anayesimamia hii Quran lazima yatampata yatakayompata katika yale yanayohitajia subra. وانظر إلى حال النبي صلى الله عليه وسلم حين ضربه قومه فأدموه. Tizama hali ya Mtume صلى الله عليه وسلم, jamaa zake walimpiga alipokwenda Taif, akapigwa kwa mawe alayhi salatu wassalam, akawa yomwagikwa na damu. Wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi, afuta damu katika uso wake. Wayaqul Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe watu wangu hawajui, wale wanipiga mimi kwa sababu hawajui kama mimi ni mtume wako. Fa'ala ad-da'iyati an yakuna sabiran muhtasiban, kwa ni juu ya mlinganizi awe na subra, atarajie malipo kwa Allah. Wasabru thalathatu aqsam, na subra ina vigawanyo vitatu. Sabrun ala ta'ati Allah, kusubiri katika taa ya Allah, kumtii Allah. Sabrun an maharimillah, kusubiri kutokamana na mambo ambayo ni haram, Allah ameyaharamisha, ujiweke mbali nayo. Na ya tatu, sabrun ala aqdari llahi allati yujriha, kusubiria qadari ya Allah anayoipitisha kwake yeye. Imma mimma la kasba lilibadi fihi, imma katika kile ambacho mja hana chumo lolote katika kile kinachompata, kama ajali. Hakuna mtu enda kutafuta ajali, lakini ajali imempata, khalas asubiri. Wa imma mimma yujrihi Allahu ala aidi ba'd alibadi min alidhai wal-i'tida, au katika yale anayoyapitisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mikono ya baadhi ya waja wake katika udhia na kumfanyia uadui, awe na subra juu ya hilo. Yasbir. Hakuna daia atalingania katika njia ya haki isipokuwa taudhiwa. Mimi nitawamalizia na kuwakumbusha maneno ya Waraka ibn Naufal aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa Waraka na Khadija radhiallahu anha kumweleza kile alichokiona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyo ndiyo yule malaika aliyekuwa akishuka kwa nani? Kwa Musa alayhi salam, ndio amekushukia wewe, yani Jibril. Kisha akamwambia, natamani lau ile siku ambayo watu wako wakikutoa hapa Makka nitakuwa nina nguvu zangu, la ansurannaka nasran muazzara, nitakunusuru mimi. Mwanzo wa da'wa aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atafukuzwa Makka. Qala aw mukhriji hum, hawa watanitoa Makka, yani mimi nafanya nini kwani nitolewe Makka? Qala ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hakuna yeyote atakayekuja na mfano wa kile ulichokuja nacho wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Waelewa? Ikiwa walingania katika njia ya Allah na hakuna mtu yokupinga, watu wote wewe wakukubali kubali tu, jiwekee alama ya suali katika dawa yako. Wewe kuna fani nyingine waifundisha ya ajabu sana, inaitwa fannu dhil wajhaini. Yani itakuwa wakabili hawa kwa uso, wale kwa uso, ili haiwezekani. Ndio siku moja bwana mmoja asema, mimi nataka imamu wa msikiti, lakini huyo imamu sitaki azungumze mambo ya bid'a, sitaki azungumze sijui sunna hii fata hivi, wala sitaki amuingilie huyu, wala sitaki amuingilie yule, wala sitaki, yani masharti kama hayo. Kamsikiliza, alipomaliza akamwambia, huyo mnafiki mimi sina. Kweli hadha munafiq, haiwezekani. Hata akiwa mtu wa batil pia ataitetea nini Atatetea batili yake. Asimame mshia atatukana masahaba, akisimama khurafi atatetea bid'a zake. Sasa huyo ambaye hana kitu cha kutetea, sijui ni mtu aina gani atakuwaje? Haiwezekani, haiwezekani binadamu kama huyo kupatikana. Lazima ima awe mtu wa haki au awe wa batil, ima atetea haki au atetea batil. Ili jambo liko katika ulimwengu, huwezi kulipinga, liko, huwezi kulikataa ukasema kuwa hakuna. Ma jaa ahadun bimithli ma jita bi illa udi. Kwa hivyo wewe tarajia katika da'wa yako unayoifanya utapata upinzani. Fanya nini? Isbir, fanya subra. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.